Goli. Goli.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Poteza mali ndio nahodha. Nafasi ya kipekee tena imekutana na beki kisiki ambaye ni Stani. Cheza kabumbu ndefu kwa Bavo, lakini alikuwa tayari amechezewa madhambi mchezaji ambaye ni namba 2 Thomas, na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la cheza kabumbu ndefu kwa Thomas. Richman huyu anapeleka hadi katika boksi la nafasi pekee kwa Sports Club, lakini kosa kosa zimekuwa ni za kutosha na ni kona kiki nyingine ambayo unaipata G3 Sports Club. Unaambiwa mchezo wa fainali ni mchezo mgumu sana, mchezo ambao hautabiriki nani ambaye atakayeshinda. Maana hadi ifikie kinakuwa kama laini, wamevuka mengi, wamepitia mengi, wamewacha wakali zaidi, na wao kuonekana kuna wakali wao wawili. Itatabirika nani ambaye ataondoka na kombe la siku ya leo, kombe la daraja la pili. Nzuri Ramadhan kuelekeza katika lango na amepiga kona maharage, itachezwa goal kick.
Iko na maharage.
Cheza kabumbu ndefu Coeur de Lion Richman amecheza mazambi tena kwa namba 3 ambaye ni Ibrahim. Refari akiwa anasema kwa vitendo, anaichapa Richman Thomas, cheza kabumbu nzuri, bado wanamiliki G3 Sports Club. Ndani nzuri namba 5, lakini kabumbu haijafikia malengo. Refari anasema kwamba ichezwe free kick. Cheza kabumbu ndefu kuelekeza katika lango la G3, lakini mabeki wako makini sana. Nafasi nyingine ya kipekee kwa Coeur de Lion, lakini kabumbu tayari anayo kitu njano 32 mgongoni. Cheza vizuri kwa Stani namba 4 mgongoni. Stani cheza ndefu kujaribu kumtafuta
Mm.
Cheza ndefu kujaribu kutafuta namba 21 ambaye ni Espoir, lakini kabumbu ilikuwa ni fupi. Elekezwa kwa mchezaji ambaye ni namba 7 Pedro, lakini amekutana na kisiki cha Jetro ambaye ni Bewi.
Kepelo yafunga lebu. Kepelo yafunga lebu.
Bewi tena mwaga maji mbele na ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la G3 Sports Club.
Ile tubaze mdivision ya kirole tu.
Troisième division Wale machanga finale ya troisième division.
Vizuri Coeur de Lion. Tani. Chapa vizuri namba 6 ambaye ni Shadrack. Imekuwa ni shoot off target ambayo ameichapa Frenchman namba 17 mgongoni Obed kutoka timu ya Coeur de Lion, moyo wa Simba. Na ni kweli wa majamaa wana mioyo ya Simba, maana kwenye mchezo kama huu fainali tayari wamepata bao la kwanza na dakika 5. Vizuri kwa Thomas Bridgman, ni kabumbu ya kurusha Coeur de Lion, na ni baada ya kujicontrol kucheza vizuri Thomas, bado wanaomiliki J3 Sports Club. Ndani namba 10 ambaye ni Elias, cheza kabumbu ndefu kumtafuta mchezaji ambaye ni Ibrahim, mchezaji mwenye spidi ya kipekee, anawachenga vizuri na anachelewa foul, itachezwa free kick kuelekeza katika lango la moyo wa Simba. Wana Azam wao ambao wanachezea faida ya bao la ndani ya dakika 6 za mchezo.
Hapana. I'm off today. Ili kombe je ataisha kuliona. Yaani mchezo RO aliocheza jana. Nimesahau
Anakwenda kuichapa nahodha ambaye ni Ramadhan namba 14 mgongoni, jaribu kucheza kabumbu ndefu, nafasi ya kipekee. Cheza vizuri Thomas amecheza shoot off target na itakuwa corner kick ya kwanza J3 Sports Club kupata, na anakwenda kuichapa nahodha ambaye ni Ramadhan namba 18 mgongoni. Baada ya kupigwa bao la kwanza, kocha Dojo akiwa anaboeka vya kutosha, huku kocha ambaye ni Saif J akiwa anachezea faida la bao la kwanza ndani ya dakika 5 za mchezo wa fainali ya siku ya leo.
Itakuwa ni Simba na
Cheza vizuri Ramadhan naoza kabumbu ndefu nao J3 Sports Club poteza mali huyo nahodha. Nafasi ya kipekee tena imekutana na beki kisisi ambaye ni Stani. Cheza kabumbu ndefu kwa Bavo, lakini alikuwa tayari amechezewa madhambi mchezaji ambaye ni namba 2 Thomas, na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la cheza kabumbu ndefu kwa Thomas Richman, huyu anapeleka hadi katika boksi la nafasi pekee kwa Sports Club, lakini kosa kosa zimekuwa ni za kutosha na ni kona kiki nyingine ambayo unaipata J3 Sports Club.
Doro Goli hilo kabisa. Watagomboa je tena kwa nguvu
Unaambiwa mchezo wa fainali ni mchezo mgumu sana, mchezo ambao hautabiriki nani ambaye atakayeshinda. Maana hali pia imekuwa kama laini, wamevuka mengi, wamepitia mengi, wamewacha wakali zaidi, wao kuonekana kutoka kali wao wawili. Itatabirika nani ambaye ataondoka na kombe la siku ya leo, kombe la daraja la pili. Cheza vizuri Ramadhan kuelekeza katika lango na amepiga kona maharage, itachezwa goal kick.
Iko na maharage.
Cheza kabumbu ndefu Coeur de Lion Richman amecheza mazambi tena kwa namba 3 ambaye ni Ibrahim.
Chapa Bridgman Thomas cheza kabumbu nzuri, bado wanaomiliki G3 Sports Club. Ndani cheza vizuri namba 5, lakini kabumbu haijafikia malengo. Refari anasema kwamba ichezwe free kick. Cheza kabumbu ndefu kuelekeza katika lango la G3, lakini mabeki wako makini sana. Nafasi nyingine ya kipekee kwa Coeur de Lion, lakini kabumbu tayari anayo kijungano 32 mgongoni. Cheza vizuri kwa Stani namba 4 mgongoni. Stani cheza ndefu
Mm.
Cheza ndefu kujaribu kutafuta namba 21 ambaye ni Espoir, lakini kabumbu ilikuwa ni fupi.
Halo.
Elekezwa kwa mchezaji ambaye ni namba 7 Pedro, lakini amekutana na kisiki cha Shetu ambaye ni Bewil.
Kebele yafunga lebu. Kebele yafunga lebu.
Bewil tena mwaga maji mbele na ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la G3 Sports Club.
Ile troisième division ya kirole tu. Troisième division.
Vizuri Coeur de Lion.
Walo machanga finale ya troisième division. Shalolewa.
Tani chapa vizuri namba 6 ambaye ni Shadrack. Imekuwa ni shot off target ambayo ameichapa Frenchman namba 17 mgongoni Obed kutoka timu ya Coeur de Lion, moyo wa Simba. Na ni kweli wa majamaa wana mioyo ya Simba, maana kwenye mchezo kama huu fainali tayari wamepata bao la kwanza na dakika 5. Vizuri kwa Thomas Bridgman, ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Coeur de Lion. Thomas cheza kwa Stani. Stani tena Thomas, kabumbu ndefu anaifuata tena, ni kabumbu ya kurusha ambayo inaelekeza moyo wa Simba. Anakwenda kucheza Thomas Bridgman. Vizuri. David amekosa kabumbu na tayari amefikia Stani, na refari anasema kwamba Bewil amecheza madhambi na ni kadi ya njano ya kwanza ambayo Bewil ameipata ndani ya mchezo wa fainali ya siku ya leo. Kabumbu ya kurushwa tayari imechezwa kwa namba 10 ambaye ni Ramadhani na mbele kumtafuta Bado, amemfuma na refa
Increase or decrease? Vipi mwanangu? Fresh, salama. Wewe ile dili ni feli wewe. Ile dili nampigia simu mke wake haipatikani, sina namba zake. Yeah. Ningali kingaliki hapo mwanangu.
Fanya fanya kwanza hivi.
Kwero
Hapa niko kwenye dili mbili hapa.
Ni dili mbili.
Kushika picha za action tie na kushuti Sadi TV.
Sasa wewe unashikaje picha wewe?
Niko ashika, yaani sina gashuti na kushika.
Hiyo iko sawa.
5D.
Naweza penda nipate kamera ya hiyo.
5D na nzuri. Hapa hii picha za action ni rahisi sana kuzishika.
ndefu kwa namba 7
Kamera ya Sadi TV.
Aya, wanakana ma 5D tu Sadi.
Kabumu imekuwa ni ndefu.
Kupicha hii ukiweka speed light mwanangu.
Unyama.
Inagani hatari.
Ndio unamiliki.
Meneja wamecheza kabumu ndefu, nafasi ya kipekee imekuwa ni kona kick ambaye ni Hussein ambaye amecheza
Sana. Wamekosa goli. Wamekosa goli.
wa Simba. Imekuwa ni kona kiki nyingine
Mastoni.
Sports Club, matokeo ikiwa ni bado
Eti kumrazi ni goal kick. Kona ni goal kick.
Kusana na kule mda.
Mimi ndo nilikuwa sikia kizi kwa kosea.
Ukasikia?
Kona eti ni goal kick kona.
Mungu goli kick goli.
Ah, Jefoji ah.
Goli.
Barabara.
Unavivuta.
Binavutiwaga.
Atavivuta. Bako vuta. Wazamele. Kusumbwela free kick yo.
Nde benua ni msaada tata.
Ah, ula mpela tashile mwa ipika byangeno mbakashile bashi baosogelea ewe.
Alishina vizuri mzuri Shadrack
Wewe unamiliki kamera kwa ajili ya picha tu, mbona utakuwa unaua?
mwaga maji mbele
Hii hapa sana.
Au mara choka hapa.
Una kupicha tu mwanangu. Ji? Kwani
Kama Tupac ya
Tupac aju kuseti ule.
anakwenda kuichapa tena nahodha ambaye ni Ramadhan,
Huyu ni chibira na mikate ina ola.
Tiyao.
anamwachia Stani beki namba 4 mgongoni.
Na glory alula.
Kicheki jezi zao kwa haraka haraka, watafikiria labda ni mchezo wa Yanga na Azam FC.
Alula kwa.
Ni mechi tamu, mechi ya fainali, mechi yenye hadhi yake, mechi ya upinzani, mechi ya kibabe,
Sewa. Kumba.
ambapo ukiangalia ni raundi ya kwanza kati ya fanya nafasi ya kipekee
Abangolwa. Abangolwa. Abangolwa.
Kwa nini umetumia udhaifu wa kumweka nje Dio? Ona alichokifanya baada ya dakika kadhaa alipoingia, hajamaliza hata dakika 10 za mchezo, tayari ameshatikisa nyavu, tayari ameshamuona uso na udhaifu wake uko wapi. Ni bure kwa timu zote mbili, bendera inapeperuka pale, wote mbili Sport wakipitisha. Tunarudi kati, mwamuzi anawaambia tuendelee. Mpira katikati, Stani na mali cheza vizuri huko kufuata nambari 7 leo. Leo amezaa nje, tayari ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya GP Sport. Mabadiliko yanaonekana upande wa Coeur de Lion. John namuona na valia jezi nje nambari 4. Mwamuzi anaruhusu free kick ianze kupigwa. Piga free kick nzuri kwa lakini inazama nje. Hussein amecheza haraka haraka. Bado yupo vizuri. Zia anaonyesha umahiri yake. Zia mpira nzuri sana kutoka Babo. Babo na Babo.
Hussein amezidwa. Hussein amegonga mali imezama nje. Imekuwa goal kick. Tayari ni offside. Kibendera alikuwa ameshajiona ni laini 1 anasema kuwa ni offside. Fredi yuko makini sana nafasi yake. Anakuwa anatulia. Lakini baada ya Jie kuingia mechi imekuja kuonekana utofauti mkubwa. Stani amecheza vizuri. Mali imekwenda ndivyo sivyo. Die anaonekana Stani kapiga ndefu sana kule kumtafuta nambari Igaleta kwa ndivyo sivyo, na wote tayari ameshafika Espoir. Nagonga mali imezama nje. Moja kwa moja ni mpira kurushwa kwa faida ya timu ya G3 Sport, na anakwenda nambari 2 Thomas kwenda kuanzisha mali haraka haraka. Ameanza nyuma sana kwa nambari 14 nahodha Ramadhani. Ramadhani apandisha gari kumtafuta Pavo. Na kwa yule yule bwana cheza ndivyo sivyo, amepoteza mali G3 Sport, bado mali inaishi kwao. Jana dawa zinaonekana uwanjani. Piga ndefu sana kumtafuta Pedro. Hamisi ameshafika. Hamisi amevuta kwenye jezi na ile ni Mazambi ambao hawezi kufumbia macho mwamuzi. Namba 21 nyuma ya Espoir Fiston.
Inabidi wao wanaachana mpira na kukaba kwenye kitu cha kukaba, waambie wanabana sana, wanabana
Tunamwona namba 20 Ismail kwa chini Espoir, lakini inakuwa haina matokeo mazuri.
hata papara.
Piga ndefu sana. Mali imetembea vizuri. Amefika nambari 10. Ibeleta. Ibeleta bado. Wewe ni free kick. Faida kwa timu ya Sport. Tayari Ibeleta ipo chini. Atajua endeleaje? Namba 7 leo anakwenda nje ya kadi nyekundu. Rusha mbili zinaonekana kwenye uwanja. Timu zote mbili zimekuambia kuwa stamina inakuwa ndogo sana na wanakuwa wanashindwa jinsi gani ya kutulia. Kadi nyekundu inaonekana kwa timu zote mbili. Tayari leo nambari 7 anakwenda nje, mchezaji wa G3 Sport. Baada ya mawasiliano ya waamuzi wa mchezo, tunakuja kuona nambari 6 Shadrack anakwenda nje. Hii hapa inaashiria kuwa timu zote mbili zinakuwa hazina ustaarabu, hazina utulivu kwenye mchezo huu. Wote tayari wamesha paniki, wote wamesha jazba, hasira inakuwa kubwa zaidi. Ndio kwa maana kadi zinakuwa zinaonekana kwa wingi. Ni kadi mbili za mchezo za njano, pia na kadi mbili nyekundu zinaonekana kwenye fainali hii hapa. Ni fainali ya kwanza ambayo tunashuhudia msimu huu kutoa kadi mbili za nyekundu kwa mkupuo. Kipenga cha moto kwa kinapigwa hatari, lakini mali nazama kila ndivyo sivyo. Nawaza cheza mpira umekwenda madam kuvuka juu, bado Ibrahim na mali. Ibrahim amepoteza mali, Espoir tayari nawaza amecheza ile mali, bado maisha hajazama nje, ndio sivyo, pandisha vizuri kule, Bavo amefika, lakini tayari Hussein ameshafika nambari 1, kipa mchezo wa Coeur de Lion bao wa Simba. Kipindi cha kwanza kimekwisha, dakika 45 zimekatika, timu zote mbili ni 1-1. Na mkaribu tena kipindi cha pili, kipindi cha majonzi.
Na tayari kipenga cha moto kimeshalia kuashiria tuendelee na mchezo. Dakika 40 za lala salama, dakika 40 za historia kubwa kati ya timu zote mbili hizi hapa. Baada ya kutoka 1-1 kipindi cha kwanza, tunakuja kumalizia kipindi cha pili tuweze kujua nani atakayekwenda na kombe nyumbani na atakayekuwa mshindi kwa siku ya leo. Na haraka haraka tulikwambia tu kipindi cha kwanza imekuja kubainika tathmini za haraka haraka, G3 Sport ni watu ambao walicheza kwa utulivu ambao ulikuwa wa hali juu. Free kick zimekuja kuonekana, wamechezea na madhambi mara 6.
Ya nne Naoza Ramazani. Ramazani amerudi nyuma. Piga vizuri free kick Ramazani, pandisha juu kule.
Babu wangela unge.
Cheza kichwa juu kwa juu, mali imezama nje.
Ule mwenye kwa cheza sasa mwenyewe pale.
Na ni kona. Faida kwa timu ya G3 Sport anakwenda kufanya kona ile. Tayari ni mtu 9-9 pande zote mbili.
Halo.
G3 Sport mtu 9, pia Coeur de Lion mtu 9.
Halo.
Kadi nyekundu imeshaongea. Acha fungo sio ya kwangu, ni yule mzee mwenyewe ananiachia nayo hapa na kuja vifaa vya watu.
Hapana, utalipa nda buku hapo.
Ye bapa babu. Gol.
Bwana
Gol. Goli. Je.
Tunaweka.
Mambo ya tulia.
Yule yule mfungaji kama tunavyomjua si mwingine ni Tony.
Je. Jendo. Mano ba hoa, blazo na hoa. Mabelo lemo. Atapiga goli tano.
Lazima kocha atajiuliza
Ba ile timu ni kama ina kwetu
imekuwaje na kwa nini nimemweka Thomas namba 8 nje muda mrefu. Bao mbili za ushindi zote anakuja kuzionyesha kwenye uwanja huu hapa.
Nalo wera.
Ni Thomas yule yule bwana wa magoli. Finali anakuja kutikisa nyavu kwa mara ya pili.
Ozendo.
Goli aliyoipiga katika kipindi cha dakika
Na wera vilo. Bale bakala.
44 za mchezo, ameingia tu na kuanzisha
Bale bakala bale.
kwa ni jasiri na bao limeingia.
Eh.
Pia dakika za 10 za mchezo kipindi cha pili anakuja kufunga bao la ushindi.
Eh, ati swali.
Namba 8 huyu hapa ambaye ameweka historia sana, anakwenda kuambia kocha tumia akili.
Frali mabwe.
Esfare.
Eh.
Tunajaa pale tunapigwa goli pale vile.
Wewe wote mnajaa hapa tunapigwa goli.
Die anaambia kocha tumia akili, kwa nini umeniweka nje muda mrefu? Kocha kwa nini anajilaumu? Na kweli ameingia na kuonesha makuu ndani ya timu yake.
Wako pale wote mko nazuia mpira.
Eh.
Yaani mko tu
Ni mtu ameleta historia.
Dogo
Dakika moja ya mchezo anaingizwa, anaingiza goli. Dakika 10 za kipindi cha pili analeta furaha kwa mashabiki wake.
Unaona mimi ni mbona numero sema seve. Na kwa ono.
Mali inaanza haraka haraka kule.
Kile kinajuaga kile.
Sikia ule kipa hapo. Yeah.
Singano amefika. Bado anaringa na mali. Chukua mali anala nayo. Halo. Wewe. Singano. Kwa tathmini ya haraka haraka tunakuja kuona mpira ambao anacheza Shetra ni mpira ambao haujabadilika na mpira ambao tumezoea.
Ye.
Sasa Mazambi Dieudonné. Ni free kick faida kwa timu ya Coeur de Lion.
Bako pata matano.
Inawatakiwa wale
Eh. Ameva kuangalia tu mechi nikanafika nikasema
Pandisha vizuri mali.
bani moto hizi mpana na bajetu ba mimi kupata disi be.
Je, Coeur de Lion bado wanao mali amiliki.
Donge bandera tala muzola
Cheza na Naoza. Piga vizuri. Mshike mshike, tunaona hatari katika lango la G3 Sport. Chukua namba 10. Ebelecha. Mali imetachi, mali imezama nje. Ni mpira wa kurusha faida kwa timu ya Coeur de Lion.
Ile kwa napoka mvimba vivyo. Nani pikisha kama mechi yake.
Ibelecha amekwenda chini. Kipendera anasema kuwa ni mazambi ametendewa Ibelecha.
Goli mbili. Goli tatu kwanza.
Ile ni free kick ambayo anatakiwa wakwende kupiga faida wa Coeur de Lion.
Nyumba.
Lakini huku tayari mashabiki wanakuwa wanalalamika kuwa goalkeeper anafanya uzembe mkubwa sana.
Goli kama na ile sio goli ya kumshinda kudaka au kumshinda kumeza. Sani anapiga free kick ile, pandisha juu Sani Mbelecha nyuma ya mali, lakini inakuwa ngumu kupita na kupenya.
Wala mfungaji bora na watakongo. Ilo hapana karibu.
Bado wanaishi nao.
Hapo chukumi.
Mbelecha piga tayari offside.
Niki mabili malini.
Wafaransa wanasema hors de retour. Mbelecha ameonesha tayari ni mazambi mawezi kufumbia macho. Madaktari wanalia, madaktari wanalia.
Zimesalia dakika 5 wameongeza. Wanayo free kick mkononi timu ya Coeur de Lion, lakini pia G3 Sport wana 80% tayari ya kulisogeza kombe Kabatini, uwanja wa Mpunga kule. Cheza pembeni kule, jaribu kumtafuta Ilanzi, anacheza kule corner kick, anaugusa tayari uzi nambari 2 Thomas Simbi. Wanasema goli linakuja, let us see what is to happen. Subiri tuone ambacho kitajiri hapa, mpira unatafutwa sasa. Refa anasema bring us the ball inside. Ni corner kick ambayo itakuwa ni ya mwisho kwelikweli ya kuwapa matumaini. Subiri tuone nini ambalo Steven Zalo
Tabanafunga.
Simbi boy.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.